Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambapo alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.
Lakini nawashukuru Watanzania kwa sababu ya nafasi zote za uongozi nilizokabidhiwa kutoka wakati wa baba wa taifa mpaka wa Mzee Mwinyi mpaka nikawa rais. Wakati wote tumefanya kazi vizuri, lakini katika bara la Afrika wengi wanauliza kuna nini huko Tanzania? Na marais watatu wastaafu, hatusikii magomvi, hatusikii shida zozote, tunasikia amani tu. Nyinyi ni watu wa namna gani? Mimi huwaambia hivyo hivyo kama anavyosema Rais Magufuli kwamba tuna dini kadhaa katika nchi yetu, lakini wote ni wacha Mungu, na tunatafsiri upendo wake Mungu wa kutuleta katika dunia hii kwa kupendana na kushirikiana kama kielelezo cha shukrani zetu kwa Mungu. Ndio maana tunakaa kwa amani.